Mac Voice na Ibra walikuwa wanarushiana sana maneno, misumari mingi.
Maneno misumari mingi sana.
Sasa mimi napiga hela nyingi sana kwenye digital, wewe una hela yoyote, ma views kibao na nini, alafu ikaja ikapotea. Sasa hivi vipi? Vipi Ibra, wewe kwa upande wako vipi wewe? Unamuongeleaga aje na ni mtu aina gani kwako na ngoma zake ziko vipi pia kwako? Na wewe pia unavyomuona wewe kwenye digital platform hapa kwenye maokoto hapa.
Ukiacha mabro ambao wako juu, ukihesabu mimi ndo msanii ambaye nafuata nafanya vizuri sana kwenye digital, umeelewa vizuri. Kwa hiyo siongelee kama kwa ubaya, naongelea kwa uzuri, kwa sababu pia I'm so proud kwa kazi zangu ambazo nafanya, kwamba zinafanya vizuri nini na nini. Nimepata hela nyingi sana kwenye digital. Nikisema sijapata hela kwenye digital ni uongo kabisa. Nimepata sana hela kwenye digital sana. Kwa hiyo naweza nikasema sidhani kama labda kuna msanii ambazo hela ambazo nimepata mimi kwenye digital kapata, sijui, lakini kwa sababu mimi nyimbo zangu zimefanya vizuri sana, EP yangu imeuza sana, nyimbo zangu zimeuza sana, so kwa hiyo naweza nikasema nimepata hela nyingi sana kwenye digital. Sana. Kwa hiyo pia siwezi kuangalia pia labda na mfuko wa mtu. Unajua siwezi kujiongelea kwamba labda huwezi jua mtu labda ategemee digital na madili gani mengine anafanya.
Anafanya
Kwa hiyo siwezi kuongelea sana sana sana. Ila ukija katika upande wa muziki kuongelea naweza nikajiproud pia.
kwamba wanasubiri hao, tukiachana na mabraza kwenye digi, mimi nimeingiza pesa mingi.
Yeah. Wanasubiri. Yeah, wanasubiri. Hata pia ukija katika maisha mengine ya private yangu mimi pia naweza nikawakalisha kidogo.
Unawakalisha, wanatulia watoto wadogo.
Yeah. Lazima watulie.
Kazi wanayo sasa hivi. Na sasa hivi tumeachia goma lipya. Kwa hiyo hutaki kuongea, unaonyeshaga vitendo tu.
Ni kitu kimoja kizuri sana. Usiongeongee sana. Unajua mashabiki hawapendi mtu anaongea ongea sana, sometimes unaona kama wanajitamba. Wewe fanya tu vitendo. Wewe fanya vitendo. Lakini ukiwa unaongea ongea sana afu vitendo havionekani, unaona dogo na anapenda kuongea sana. Kwa hiyo fanya vitendo. Vitendo vyenyewe ndio vitaongea. Sio unaona?
Yeah.
Siku unaona na mpira mkali kama sijui agon nini. Vipi bro dogo umepata wapi? Dogo anauza madawa yule. Si dogo hivi na hivi, hujui napata hela wapi. Kwa hiyo utaongea vitu vingi lakini vitendo vyangu vina nini?
Vinafanya kazi.
Vinakuonyesha. Lakini ikiwa naongea ongea tu mwisho siku.
Sasa wewe sasa hivi digital ushaijua hela zinaingia, unapiga mite. Nini ambacho unawashauri ili nao waweze kuingiza mtena wapate maokoto mazuri?
Kitu ambacho naweza nikawashauri kwa wasanii wenzangu ni kitu kimoja. Wasijisahau sana kwenye muziki. Sometimes pia wanatakiwa wafanye biashara zingine. Huu muziki kila siku anakuja watu wapya wanafanya vizuri. Sometimes unajua zile, afu mashabiki wana mtindo wa kuchoka wasanii. Kwa hiyo unapopata kidogo, hata kama ni kidogo, jitahidi tafuta biashara, fanya. Kwa hiyo mwisho siku unapata kwenye muziki pia unapata kwenye biashara zingine. Kwa hiyo ukitegemea tu muziki peke yake, kuna muda sometime vitu vinavyo vikasimama tu, sio kama viendi, vika nini?
Vikasimama.
Vikasimama tu. Kwa hiyo utaishije? Kwa hiyo lazima kidogo uwe mjanja kwamba nimepata labda hela fulani, okay, nafunga biashara yangu ambayo itaniingizia labda biashara mbili tatu itaniingizia. Yeah. Kwa hiyo unaweza kusurvive vizuri sana kwenye muziki, lakini ukiwa wewe unategemea tu muziki peke yake, mimi kwa maono yangu ni hayo, sijajua hao maono yao, lakini mimi kwa maono yangu naona vizuri pia msanii ukiwa na biashara nyingi. Ukiangalia hata wasanii wakubwa kina Lichi, sio kina Likilozi, sio kina nani, wana biashara mengine ambao wanafanya nyuma, hata kama wao sio ya kuyatangaza kufanya, akiwa na biashara zao nyuma wanafanya, watafanya tu muziki peke yake. Kwa hiyo huo ndio ushauri tu ambao naweza nikatoa kwa wasanii wenzangu kwamba tukifanya muziki, sio mkifanya. Lakini kusema mkifanya kama mimi kama nimejitoa, sio unajua, tukifanya muziki wasanii wenzangu tujitahidi tuwekeze pia kwenye biashara nyingine.
Umejitoa. Nyingine.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu pia unaweza ukatoa hiti moja ukaona ndio hiyo hiyo, ukafanya show nyingi, ukafanya ukapata hela nyingi, ukaona nitatoa hiti nyingine au nitafanya hivi nyingine. Muziki unaweza kubadilika sometime. Kwa sababu umetoa hiti moja ndio imekupa hela, afu mwisho kusipata hiti zingine.
Zingine.
Kwa hiyo hela yako ambayo umepata kama ni milioni 50, 60, nini, jitahidi fanya biashara hata milioni 20 ambayo unajua kwa siku utaanza kuongeza milioni hata milioni 1.5, hata 500,000 itakusaidia.
Here we go.
Fresh Weekend.